Kutrendisha leo Latifa kwa sababu umenichefua. Tena nakutrendisha haswa. Latifa hajapoa. Latifa yeye ni wakina Mayele. Latifa yeye ni wa mzee wa kunyunyiza. Latifa yeye watu wote huku maasimu wa Yanga na Simba anadili nao. Latifa wewe unajifanya leo unakaa ndani wewe umekuwa tumbo. Utumbo wewe. Ukakaa ndani umekuwa utumbo Latifa.
I say.
Au unajifanya mchana wewe unakaa ndani uzani mwisho pita utaitwa mwanga. Mchana uonekane usiku unatoka. Maana mwanga ndo kazi yake, mchana aonekane usiku anaenda kuanga. Lakini usiku Latifa anakula vipensi vyake anapita huku daily.
Ah, I say si tujua ongeza na kuvuruga sasa hivi.
Tena watakuja kunizima data mapema. Washangae data yangu nywi, ukiulizwa betri low au kifurushi ukuweka. Sasa wasinifanyie hivyo. Na ndio maana mimi naamua kuwatrendisha. Kwa sababu na mimi ninavyotrendisha nadhani jamii inanielewa. Dunia inanielewa. Natrendisha kurekebisha mtaa jamani, sipo kwa ajili ya umbea tu. Nipo kwa ajili ya kurekebisha na huu mtaa. Mtaa ulikuwa una mambo mengi. Mtaa uliufanya ulikuwa wa moto. Mtaa ulikuwa hata ukimleta mgeni wako wa Masaki ana nafasi ya kutoka nje na simu yake kurekodi. Kwa nini ukampe mtu kazi ya kurekodi? Kwa sababu mtaa ulikuwa wa moto.
Makutendisha huu mama mtoa habari bana, huyu mama ni mama wa habari kwetu sisi bana. Mama wa salama, shikamoo.
Marahaba.
Habari ya wewe Mama Hasani bana, sisi bana tunakupenda sana
Poa. Na mimi nawapenda. Mimi sio mama Hasani lakini.
Mama Salama. Bana wewe bila wewe bana sisi kazi zetu haziendi na watazamaji hawezi wakajua ni matukio gani yanayoendelea mtaani. Jipe hongera wewe kama wewe bana.
Mimi mwenyewe najipa shout big up sana, ni Mama Salama. Uko juu kama dege la Obama.
Lakini Mama Salama wanakulalamikia bana, rafiki yako wa dhati kabisa, udugu wako analia na wewe saizi hatoki ndani, analalamika sana, anakwambia hata Mama Salama ndio kwa namtegemea.
Yaani yule mimi namuona naye kaza mwamwa. Kwa sababu gani? Mama yake mwenyewe mimi nilimtuma mama yake akae changu doa. Maana mama yake mwenyewe ndo anajitrendisha. Mama yake mwenyewe ndo akili hana. Mtu mzima kujishusha CV. Mama yake hajielewi. Sasa itegemea mimi nimfanyeje mama yake? Mimi nimemtrendisha mama yake, sijamtrendisha yeye. Yeye kuja akijifungia naye anafungishwa ndani na yake. Na nikiamua kumtrendisha yeye namtrendisha kwa sababu ule mtoto wa Hasani sio wa Hasani. Yule mtoto aliyojifanya amezaa na Hasani wa Hasani yule. Ndio ishaanza kukutrendisha sasa. Maana nilikuacha kama udugu wangu, lakini naona stamina inakushinda. Ngoja nikutrendishe viishe tu. Mtoto yule walozaa na Hasani sio wa Hasani. Nimekutrendisha udugu. Kama ndoa inavunjika potelea makande.
Mpaka ya ndani umeanza kuyatoa Mama Salama.
Hilo dogo. Tuna siri zetu za ndani ndani mbalimbali. Hiyo nimeibipu tu, hiyo ni ya juu juu. Kwa sababu huyo Hasani mwenyewe anavyoga hajulikani saizi yuko kuzimu au yuko duniani au yuko hela madukani tu hapo ana trend ana heng heng. Mpaka saizi hatujui. Kwa hiyo Hasani hana maana yoyote.
Lakini Latifa ni rafiki yako, Latifa ni ndugu yako wa damu.
Tena wa moyo, rafiki yangu wa uchungu.
Vipi sasa?
Akae kwa kutulia. Kwa sababu gani hizi mbwembwe zake mwenyewe? Mimi nimekaa nimetuliza akili yangu. Mimi na mama yake ananijua, mimi na mama yake hatupiki chungu kimoja hata siku hii. Kwa sababu mama yake ana mabaya ambayo mimi siyapendi, labda na mimi na yangu mama yake hayapendi. Na ambayo yangu mimi mama yake hayapendi, nikimshauri Latifa labda twende huku, twende hivi, mama yake ndo hapendi. Lakini sasa mimi bado anishtui. Anishtui kwa sababu yeye mwenyewe ndo anafanya mambo ya ajabu ajabu. Sasa hizi kamchukua bwana mama Francis kamhamishia loji. Anakaa naye loji. Hivyo unamuelewa mpaka hapo mtu mzima kama huyo? Na maana hajielewi. Na mimi sitaki kumnanilia, kupeana naye ekaeka sana. Sitaki ijakala moyo, sitaki stress kuhusu yeye. Kwa hiyo nikamwacha udugu wangu. Mama yake nikawa nadili naye kwa sababu tayari ni muhasimu wangu.
Au mpinzani wako mkuu?
Tena mkubwa. Saizi yeye wa kumfanya yule dada analilia mapenzi. Maflansi, Latifa, nirudishie mume wangu. Unajua naye ananichefua yule Maflansi. Yaani nachafukwa na mengi mimi jamani, watajua kuniua mtoto wa mwenzao na pressure.
Ongeza na kuvuruga sasa hivi.
Yaani watakuja kunizima data mapema. Washangae data yangu nywi, ukiulizwa betri low au kifurushi ukuweka. Sasa wasinifanyie hivyo. Na ndio maana mimi naamua kuwatrendisha. Kwa sababu na mimi ninavyotrendisha nadhani jamii inanielewa. Dunia inanielewa. Natrendisha kurekebisha mtaa jamani, sipo kwa ajili ya umbea tu. Nipo kwa ajili ya kurekebisha na huu mtaa. Mtaa ulikuwa una mambo mengi. Mtaa uliufanya ulikuwa wa moto.
Mtaa ulikuwa hata ukimleta mgeni wako wa Masaki ana nafasi ya kutoka nje na simu yake kurekodi. Kwa nini ukampe mtu kazi ya kurekodi? Kwa sababu mtaa ulikuwa wa moto. Sisi tukikaa dakika mbili, umemchukulia mume wangu. Tukikaa dakika mbili, huyo mchawi. Kwa nini tuishi hivyo? Wanatuweka roho juu na mtaa wetu. Mimi ndio maana naamua kuvitrendisha vitu vyao ili mambo yabadilike jamani. Na ndio maana nasema ukiwa na mtaa wako uelewi, chomba namba yangu, nipangishe chumba changu cha 10,000, mimi godoro ninalo nakuja nao natupia tu chini. Nakuja kurekebisha mtaa wako, unanyooka kama lula. Sasa hivi ninavyokuambia mtaa wetu ni wamebaki hawa hawa ndio nawamalizia malizia nao kuwaeka sawa. Mtaa wetu si ni wa moto. Mtaa una hoti. Yaani ikifika saa 12 unaanza kutegesha sikio nje wapi panavuma. Ho. Kwa hiyo mimi Latifa alitakiwa tu akae kwa kutulia. Kwa sababu sikukutrendisha wewe udugu wangu. Mpaka umenifanya nimelitrendisha jambo ambalo hukulitegemea. Kwa sababu mimi nani mama yako. Kwa nini wewe unaona anafanya vizuri kwanza kumhamishia yule baba wa watu gesti? Hebu Latifa elewa kwanza. Hebu uone ubaya wa mama yako basi. Lakini wewe ubaya wa mama yako huoni. Una kazi ya kudili na mimi. Wewe rafiki yangu ananitrendisha. Na kuna mtrendisha mama yako Latifa, sijakutrendisha wewe, basi kuwa muelewa. Lakini Latifa wewe uelewi. Sasa na mimi ndo nimeamua kukutrendishia hilo dogo tu. Na wewe kama una langu unalifaa kulitrendisha, litrendishe. Alafu siogopi dudu wala mende. Nadhani unanijua mimi mambo yangu natrendisha mwenyewe. Mwenyewe sitaki kutrendishiwa.
Lakini Mama Salama toka Latifa yaliyomsibu mume wake inasemekana kuwa alichukuliwa si na lile dude. Yeye mwenyewe Latifa ana maisha magumu, anaumwa mara huku mama yake ndio hivyo kama unavyoona. Je, umeshaonana na Latifa toka amerudi?
Kwa kweli kuonana njiani hapana. Na siku mbili hizi nilikuwa niko busy kidogo. Na mambo yangu nafuatilia. Kiukweli sijaonana naye, ila kwenye simu tunaongea.
Lakini Latifa si ni rafiki yako na tunaamini ulipo wewe Latifa yupo. Tunashangaa sisi kila tukija tunakuta haupo, tukienda kwa Latifa tunamkuta Latifa yupo kwao, mpaka tunashindwa kuelewa shida ni nini.
Mambo yamekuwa mengi. Kwa Waswahili wanakuambia andazi limekuwa gumu. Hata ukililoweka halilowekeki.
Sio kwamba ndo hivyo zama zimekwisha na wakati sasa,
Zama hazijaisha, Latifa bado udugu wangu, tena udugu wangu kindakindaki, japo nimelitrendisha ile la Hasani, lakini bado ni undugu wangu, na hata nikitaka kumpigia simu hata sasa hivi nampigia.
kwamba hata saizi unaweza kumpigia simu.
Na akapokea.
Eh bana, tunaomba umpigie simu saizi hapa, apokee simu, ampigie tu saizi
Anapokea. Asa simu yangu saizi haina hela.
ili tuweze kuamini. Sasa tutaamini vipi kwa mnawasiliana? Maana Latifa ametoka kulia, unajua kadondosha mpaka machozi mbele yako.
Mimi naongea. Latifa naye mnafiki mnafiki tu. Anajifanya kwanza sasa hivi anajifanya anajifungia ndani mchana. Mbona usiku anadanga? Mimi nakutrendisha leo Latifa kwa sababu umenichefua. Tena nakutrendisha hasu. Latifa hajapoa. Latifa yeye ni wakina Mayele. Latifa yeye ni wa mzee wa kunyunyiza. Latifa yeye watu wote huku maasimu wa Yanga na Simba anadili nao. Latifa wewe unajifanya leo unakaa ndani wewe umekuwa tumbo. Utumbo wewe. Ukakaa ndani umekuwa utumbo Latifa. Au unajifanya mchana wewe unakaa ndani uzani mwisho pita utaitwa mwanga. Mchana uonekane usiku unatoka. Maana mwanga ndo kazi yake, mchana aonekane usiku anaenda kuanga. Lakini usiku Latifa anakula vipensi vyake anapita huku daily.
Aisee, sisi tujua Latifa kwenye kipindi cha mpito, maana unajua anasema analalamika yuko mpweke, mume wake hayupo, mume wake ndio hivyo alikuwa anamtegemea. Sisi tulijua anateseka saizi Latifa.
Kama anateseka hadi kula asingekuwa anakula. Ile sasa la kula anazitoa sababu mama yake anakaa loji. Baba yake ndo yule mzee wa vilimo, maana hivyo vilimo anavilima hata tuletei mchele sisi. Hatuletei mahindi sisi, hatuletei chochote kwa huyo baba yake. Tunamwona tu analima na kazi ya kutuleta kipara kama za kamali, kipara ngwalu ngwalu kinang'aka kitu gani? Hatuoni chochote, anajifanya anamlilia mkewe, yeye tena ndo anamlilia mkewe. Anatuchosha.
Sasa wewe na Latifa, maana kule tuna kauli inayosema kama mimi na Mama Salama basi. Sisi si wachonganishi, sisi tunafikisha tu ujumbe. Latifa kauli yake ya mwisho ni kwamba mimi na Mama Salama basi. Je, Mama Salama na Latifa, wewe unasemaje sasa? Wewe na Latifa?
Mimi na Mama Salama basi. Aka mimi sijasema basi.
Wewe yeye ndo kasema.
Atajijua mwenyewe na wazimu wake.
Amuombe msamaha.
Namwomba msamaha kigundua nini? Nimwombe msamaha kitaka nini?
Amemkosea.
Aka na nimemkosea nini?
Umemind.
Kuhusiana na nini?
Mume wake amepata shida, mama yake amepata shida, haujawahi kumtembelea hata siku moja, hata kumpa pole ile, na ili hali wewe ndo rafiki yake wa karibu kabisa.
Ah, kumbe ishi kumtembelea. Nitamtembelea baadaye. Kumbe anataka uone uwepo